Baada ya serikali kutekeleza ile ahadi ya wanawake wajawazito kupata huduma bila malipo katika hospitali za umma, wanawake katika kaunti ya Garissa wangali wanatatizika. Kisa na maana, upungufu wa wauguzi unahatarisha ahadi hii kuu ya serikali. Katika hospitali kuu ya Garissa, wanawake wengi hujitokeza kupokea matibabu, lakini hupata wakati mgumu kuhudumiwa, kwani kuna wauguzi 12 pekee katika wadi ya akina mama wajawazito.
Katika muda wa siku 100 basi wanawake wote wangepata huduma za uzazi bila malipo kulingana na ahadi ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na Naibu William Ruto. Ni jambo ambalo lilipokelewa kwa furaha na kama afueni kwa wanawake wengi. Lakini huko mjini Garissa wanawake wanataabika katika hospitali kuu. Wodi ya wanawake kujifungua ina wauguzi 12 pekee wanaotarajiwa kuhudumia akina mama wengi walioongezeka kufuatia agizo hilo la serikali.
I have almost 40, 30 to 40, actually precisely 30 members of our staffs who have got posting orders to leave this institution.
Wauguzi wachache ambao hawajaweza kuwahudumia vilivyo, hasa wale wanawake wanaofika na uchungu ili kujifungua. Hospitali hii imenakili ongezeko la wanawake na kwa vigumu kuhudumiwa vilivyo. Kwa siku wanawake kati ya 9 na 10 hujifungua ikilinganishwa na kabla ya mpango huo kuanza, ambapo ilikuwa ni wanawake kati ya 5 hadi 6 kwa siku.
2 years ago, Garissa Provincial Hospital, we had 112 nurses. Currently, as we are speaking now, I have only 70 nurses in the whole of the hospital. So you can imagine with that kind of reduction in numbers, also there's going to be also compromise in service delivery.
Hospitali hiyo ikiwa imepoteza jumla ya wauguzi 42 waliohamishwa huku kuacha kazi na kutafuta kwingineko hasa nje ya nchi. Ni hali inayokumba zahanati na hospitali nyinginezo nchini tangu matibabu ya afya ya uzazi kuwa bila malipo. Mpango huu unakumbwa na changamoto ya ukosefu wa wauguzi wa kutosha, vilevile vifaa katika hospitali za umma, jambo ambalo Rais Kenyatta amezungumzia kushughulikia.
Mpangilio ambao huko ni wa kuhakikisha ya kwamba kila mama amewezeshwa kupata mtoto bila kulipa chochote.
Huku siku 100 tangu ahadi hiyo kutolewa zikiendelea kuyoyoma, ni matumaini ya kina mama kuwa changamoto hizo zitatatuliwa kwa dharura. Agnes Penda, KTN Leo.